Butulani alhaji biljimaa, kubatilika hija kwa kufanya tendo la jimaa. Jimaa hili kama tulivyoona hapa nyuma kwamba aliposema kwamba mtu akifanya mambo yaliyokatazwa katika ihram, sawa, hakuna shida, ila atatoa fidia tu, hija yake itaendelea, umra yake itaendelea. Na kama kafanya kwa kusahau, kuna mambo haina tatizo, isipokuwa kwenye jambo la kuwinda, basi hukumu hizo zote si kwenye jimaa. Ukifanya jimaa, shekhe, utalipa fidia, na pale ulipofikia utakiwa umalizie hija yako, na hija yako batili. Tambua huja hiji, utakuja kuhiji tena mwaka mwingine. Kwa hiyo tukenda, watu waende uzuri. Wale wanaokwenda na wenzi wao wawe makini kidogo. Ehe, kwenye siku zile kabla hujahirimia, kama ulikuwa una mdadi wako basi malizia kabisa. Ukiingia kule tena uwe uko free. Kija ukifanya hilo jambo utakuja batilisha hija yako. Alafu sasa adabu yake sio kwamba ushafanya jimaa tena ndio ukae kitako, unatakiwa ile hija uimalizie. Lazima umalize matendo yote na utachinja vile vile, lakini hija yako haihesabiwi, haitohesabiwa hija yako. Anasema afta Aliyu, ametoa fatwa Saidina Ali karramallahu wajha, wa Umar na Saidina Umar radhiallahu anhu, wa Abu Huraira pamoja na Abu Huraira radhiallahu anhum, Allah waridhie wote. Rajula, walimfutia swali kijana mmoja ambaye asaba ahlahu, huyu jamaa alimuangukia mkewe. Tumefahamiana eh? Ana kitu kizima, sio mpaka muangukia kichwani au miguuni, mshafahamu? Kijana alikwenda na mkewe akamwangukia kule. Kwa hiyo Sayyidina Ali na Sayyidina Umar na Abu Huraira walitoa fatwa kumpa fatwa huyu aliyefanya hili jambo. Asaba ahlahu, alijamiiana na mkewe, wa huwa muhrimun bilhaji, hali ya kuwa alikuwa kijana amehirimia hija. Fakalu, mashekhe hawa wakasema, ambao ni Abu Huraira na Sayyidina Umar pamoja na Ali karramallahu wajhahu radhiyallahu anhu, wakasema yanfidhani, wote wawili mke na mume watekeleze, waendelee, liwajhihima, waendelee na utaratibu wao wa kuhiji, wasikatishe, hata yakudhia hijjahuma, mpaka wamalize hija zao waendeleze. Thumma, kisha wakimaliza, alaihima hajjun qabil, ni wajibu wao kuja kuhiji tena qabil katika mwaka ujao. Kwa hiyo hutoambiwa kwamba ndio hija mbatilika ndio uzuie tena pale ukae usiendelee. Safari utamalizia, utafanya matendo yote kama wanafanya wengine, lakini utakuja kulazimikiwa kuja kuhiji tena mwaka mwingine. Thumma alaihima hajjun qabil, kisha ni wajibu wao watakuja kuhiji tena mwaka unaokuja mbele, walhadi, na watalazimikiwa kuchinja. Wakala Abul Abbasi At-Tabari, na akasema Baba Abbasi Imam Tabari huyo anasema, idha jamaa almuhrimu, atakapojamii muhrimu kabla tahalluli alawwali, akafanya jimaa kabla ya kifunguo cha mwanzo, kabla ya kifunguo cha mwanzo. Jamani, tuliona kule mwanzo tulikopita kuna vifunguo viwili, kifunguo cha mwanzo na kifunguo cha pili. Kifunguo cha mwanzo kinakuhalalikia wewe kufanya yote yaliyokatazwa isipokuwa jimaa, inakuwa bado haijahalalika. Pale unapomaliza kutoka Arafa ukaenda Muzdalifa, tuko pamoja eh? Halafu siku ile ukaamkia pale Makkatul Mukarrama, ukenda ukapiga jamarati lile Jamratul Aqaba, tupo eh? Unafanya tawafu inaitwa, inakuwa ushafanya tahalluli ya kwanza, unahalalikiwa na baadhi ya mambo mengine bado, jimaa linakuwa bado. Kwa hiyo mtu kafanya hapa nyuma kabla ya tahalluli alawwal, Inakuwa kabla ya kufanya ile tawafu jamani, eh? Kafanya jimaa kabla ya tahallul awwal, baada ya kupiga jamara kafanya tahallul, kafanya nini? Jimaa. Basi huyo anasema fasida hujjahu, fasida hijjuhu, itafisidika hija yake. Sawaan, ni sawa tu, akana dhalika kabla alwuqufi biarafa, iwe kafanya jimaa kabla hajasimama Arafa, au baadahu, au baada ya Arafa, lakini hajafanya tahallul alawwal, hija inafisidika. Na si kwamba inafisidika ikawa basi, wayajibu alaihi, na atawajibikiwa mtu huyo, an yumdhiya fi fasidihi, aendelee na hiyo fisadi yake, maanake ile hija yake fasidi aendelee nayo aimalize. Lakini wayajibu alaihi buduna, na atawajibikiwa na kuchinja buduna, ngamia, sawa. Walqadha'u min qabil, na atawajibikiwa kuja kulipa mwaka unaokabili, yani mwaka wa mbele. Kwa hiyo atatakiwa aendelee na hija yake iliyofisidika imalizie, na atachinja ngamia budna, halafu atakuwa ana wajibu wa kuja kulipa tena mwaka ujao. Kwa hiyo umate yapo upungue jamani, mtu ajitahidi kuzuia umate wake. Fa in kanat almar'atu muhrimatun, akiwa mwanamke amehirimia, kati ya yule mwanamke na mwanamme waliofanya jimaa, sawa. Sasa mwanamke na yeye alikuwa kwenye ihram, waelewana? Halafu na yeye akaenda akafanya lile jambo na yule mwenzake mutawaa, kwa kutii, hajakamatwa kwa nguvu. Manake kaitwa, mke wangu twenzetu safari, haya, au pengine ndo kashauri twende safari, waelewane hiyo safari yenyewe. Mutawaa, yani kalifanya kwa kutii, kwa hiari yake, sio kwamba labda kakabwa hapa ameshahirimia akaba, unasema kubaka, mtu abaka mkewe anaweza akambaka sawa, hajabakwa wani na mumewe yule, hajalazimishwa kwa nguvu, mutawa akafanya, basi fa alaiha, na yeye pia atawajibikiwa almadhi, aendelee fil haji na hija yake hile, asikatishe. Lakini walqadha'u min qabili, pia na yeye atakuja kulipa huko mbeleni huko. Tofauti na hukumu ya funga, tofauti na hukumu ya nini jamani? Kufunga. Mtu kama kafunga mwanamke Ramadhani, ingawa nalo lina khilafu, lakini kuna hukumu iliyotolewa na baadhi ya maulama, wakifanya tendo la jimaa mwanamke na mumewe mchana wa Ramadhani, funga hawana, lakini lile fidia la kufunga siku ngapi zile? Miezi miwili, si ndio? Hukumu atafunga mwanamme si mwanamke. Au kulisha masikini 60 ni mwanamme si mwanamke. Lakini laisa ala al-ijma, hii ni ala ikhtilafi ulama. Wengine wanasema wote wawili, sawa eh? Wengine wakafafanua wakafanya tafsiri wakasema ikiwa na yeye alifanya mutawa ndo kama hii, na yeye ngoma yatampata, watafunga pamoja hizo siku tayari eh? La, katozwa nguvu yeye. Shekhe, huo mzigo utakuwa wa kwako. Upo jamani? Kwa sababu yeye mwanamme katozwa nguvu na mwanamke. Wanasheria wanasema mwanamme habakwi. Ipo pamoja? Mwanamme, ndio maana mara nyingi hukumu inawakumba nani? Wanaume. Wanawake ndio wanabakwa, lakini mwanamme habakwi. Sawa? Yaani mwanamme habakwi kivipi? Kwamba mwanamme ili afanye lile jambo, tuko pamoja eh? Ni mpaka mwili ukubali, Tuko pamoja, ukae tayari, si tushafahamiana? Tuko pamoja. Sasa katika habari ya kukamatwa wakati wa kibi yajaje hiyo? Mwanifahamu? Inakuja kweli? Siku ukiharibiwa siku tu uko nyumbani, ukiharibiwa siku tu basi mambo hayawi, umeme inakuwa shida shida, kwa sababu huko kwenye nini? Kwenye mudi. Maana mwanamume habakwi, kwa sababu hata ukimbaka hawezi kwenda na hiyo kazi hata siku moja. Lakini mwanamke je? Mwanamke hata kama hataki, wewe unaweza ukafanya yako, au sio? Hata kama mwili haujakaa vizuri, tupo hajisikii chochote, awezekana yeye akaenda hiyo safari ukamlazimisha, pengine ikawa huko achezea simu kabisa na download yeye. Kwa hiyo hukumu hii kwamba wakifanya lile tendo mke na mume wakiwa hali ya kuwa ni muhrim, wamehirimia hija, ikiwa mwanamke na yeye atakuwa kalifanya lile kwa mutawaa, na yeye hukumu yake na mume ni sawa. Watatakiwa waendelee kumaliza hija yao, watachinja mnyama wakimaliza kuhiji, lakini hija hiyo ni fasid, watakuja kulipa hija nyingine. Wakadha alhadi, hivyo hivyo kichinjwa naye atatakiwa achinje, inda aktharu ahli alilmi. Lakini hii sio katika ijma, si katika itifaki, hii ni kwa mujibu wa aktharu ahli alilmi. Wengi katika wanavyuoni wametoa hukumu hiyo. Kuna wengine wana hukumu tofauti na hiyo, wengine wanaona mwanamke haingii bwana, sawa eh? Wadhahaba baadhuhum, na wakaenda baadhi ya wanawavuoni katika kusema ila anna alwajiba, ya kwamba kiwajibikacho alaihima, kwa wawili hao, hadi wahidi, wanawajibika na kichinjwa hicho kimoja kwa watu wawili, sio kila mmoja achinje. Wa huwa kaulu Ata, na hiyo ni kauli ya Imam Ata. Wakala al-Baghawi, na akasema Imam Baghawi fi sharhi sunna, katika kitabu chake kinaitwa Sharhi Sunna, amesema wa huwa ashharu, na hiyo kauli aliyoisema kwenye Sharhi Sunna ndiyo kauli ambayo ashharu kaulai Shafi'i, ndiyo kauli mashuhuri zaidi katika kauli mbili za Imam Shafi'i. Maana Imam Shafi'i katika hili ana kauli mbili. Sasa kauli mashuhuri zaidi kwa Imam Shafi'i ni hiyo. Ipi? Wayakunu ala rajuli, kwamba fidia ile inakuwa kwa mwanamme tu, kama kala fi kafarati aljimai, kama alivyosema kwenye kafara ya tendo la jimaa, fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, kwamba Ramadhani, Imam Shafi kauli yake wamefanya jimaa mtu na mkewe, sawa, mchana wa Ramadhani, kwamba hukumu ile inayotajwa fidia ni ya mwanamme si mwanamke. Basi kafanya kiasi kama kule na huko hivyo katika kauli yake moja. Sawa jamani. Wa idha kharaja fil qada tafarraqa. Na sasa weshamaliza hija yao ile fasidi, tuko pamoja? Weshahiji hija yao fasidi, weshamaliza sasa, wanasubiri mwakani wakalipe. Sasa weshatoka mwakani kwenda kulipa hiyo hija sasa. Wa idha kharaja, watakapotoka wawili hawa ni mke na mumewe, fil qada, kwenda kulipa ile hija ile ya mwaka mwingine, tafaraka, wasiwe pamoja. Tupo eh? Huyu akikaa hoteli bubu, mwingine akakaa Kiwengwa. Hiyo nimesema mie tu jamani eh? Tukasema nimesema ilivyosema kwamba watenganishwe, kwa sababu ile kuwa karibu karibu yaonekana kwa shida, watakuja kufanya yale yale waliofanya mwaka jana. Watakuja kukaa karibu karibu, mara wapure mbuziane macho, mara atakuja afanya tena yale yale. Kwa hiyo tafaraka, yani wakae mbalimbali, sio waachane, tufahamiane uzuri, wakae mbalimbali. Kivipi? Haithu waka aljimaa, kwa sababu ya pale lilipotokea jimaa kule nyuma, si limetokea? Sasa wawe mbalimbali. Kwa nini? Hadhara min mithli uqui alawwal, Kwa kutahadhari lisijetokea kama lile la mwanzo, ikaja ikaka zio mkulipa hija tu wao. Na hii nayo fasidi, mwaka ujao na mwaka ujao fasidi. Wa idha ajaza anil budunati, akishindwa sasa kuchinja huyu ngamia, kwamba mtu katakiwa achinje ngamia kashindwa, wajaba alaihi baqaratun, atawajibikiwa achinje ng'ombe. Alitakiwa achinje ngamia buduna, tumeona amefanya jimaa, atakiwa amalizie hija yake fasid na achinje buduna, si tumepita hivyo eh? Sasa buduna hana kwa sababu mbalimbali, pengine hana uwezo wa kumnunua buduna, au uwezo anao lakini pengine hakuna buduna, imeshindikana kununua buduna, basi atachinja ng'ombe. Fa ina ajaza, ng'ombe yakishindikana, fasabu minal ghanami, atachinja kondoo saba. Ng'ombe pia akishindikana atachinja mbuzi saba au kondoo saba. Ndio ukome na umate wako huo. Fa ina ajaza, haya na hao mbuzi au kondoo saba akishindwa kupata, kuwimal budunatu, watapigwa thamani ngamia bidarahimi, kwa upande wa dirham, kwamba ngamia ana bei gani? Sawa. Kashindwa kumpata buduna ngamia, alitakiwa ng'ombe, kashindwa ng'ombe, alitakiwa kondoo au mbuzi saba, wote kashindwa. Tutarudi kule mwanzo kwenye budna. Thamani ya budna ni thamani gani kwa dirham? Anapatikana thamani yake kwa dirham ngapi? Sawa. Tukishapata kwamba ngamia ni sasa na dirhamu fulani, mfano sio kasema kwamba ndio kiasi chake, ngamia mmoja pengine sasa na dirhamu 200 mfano. Sasa wadarahim, tutakuja kukisia sasa hizo dirham 200 nazo taaman, tutakisia chakula. Yani ni kusema kwamba thamani ya ngamia, sawa, itapigwa thamani yake, itashushwa kwenye nini? Chakula. Kama ngamia ni milioni 2, basi sasa utatakiwa ulishe chakula chenye thamani ya milioni 2. Mekaa vizuri? Wadarahimi taama. Sasa chakula hicho watasaddaqa bihi, atatoa sadaka kwa chakula hicho chenye thamani ya ngamia. Likulli miskinin mudu, na utagawa kila masikini mmoja kibaba kimoja. Fa in lam yastati, kama hakuweza, je, kwamba hakupata ngamia, hakupata ng'ombe, hakupata mbuzi saba, sasa na kile kiwango cha ngamia pia hana, sawa, ili akalishe chakula manake hanacho, basi sama an kulli muddin yauma, atafunga kwa kila kibaba kimoja siku moja. Hapo tukae vizuri. Alitakiwa ngamia, hakupata uwezo, akapunguziwa na sheria. Haya, twende kwenye ng'ombe mmoja, kakosa uwezo, sheria ikampunguzia bana, basi mbuzi saba, kakosa. Tupo eh? Twarudi kule sasa, anatakiwa alishe chakula chenye thamani ya bei ya ngamia. Tuko pamoja? Sasa hiyo thamani ya bei ya ngamia ambayo atakuwa chakula hana pia, atafunga kwa mujibu wa idadi ya vibaba vya hicho chakula. Yaani kama tumesema mfano ngamia, mfano kama ana thamani ya milioni 2, milioni 2 wapata mchele kiasi gani? Kwa kwetu maana mchele shekhe ndio chakula, sio mihogo, ndio kanua mapolo ya mihogo. Kwa kwetu ni mchele tena ule uliokuwa au satumatu tuimuna haliku kwa mie nawe pengine tola pembe. Haya, milioni 2 wapata mapembe mapolo mangapi? Tuko pamoja? Twapata mapolo mfano Kila polo 100,000, maanake mapolo 20. Mapolo 20 yana vibaba vingapi? Ukome. Sawa, kila kibaba siku moja. Je, utafunga si miezi mingapi? Sasa ukiona ngumu hiyo usiwe mate. Kwani siku ngapi za hija jamani mpaka mtu ashinda kujizuia kufanya hilo jambo? Siku ngapi? Si nyingi, sio nyingi jamani, siku mbili siku tatu tu. Lakini kuna watu wengine ngumu hiyo. Ye kila siku enda mjini. Kila siku pengine mjini enda mara mbili kwa siku. Maana kuna mmoja anasikia, samahani msiniuliza, tunaweka akili sawa. Kuna mmoja aliambiwa kwamba lile tendo ni ibada na kweli ni ibada. Sasa akasomeshwa kwamba sawabu zake ni sawasawa na kumuua kafiri. Sawasawa na sababu kumuua nani? Kafiri. Basi yeye ilikuwa kila anapotaka kwenda mjini amwita mke, mke wangu wewe tukaue kafiri. Na halafu sasa usiku aenda akiua mara mbili, sio kama sita. Mpaka mwenzake akachoka. Basi alipomuita kama tukaua, tuwasilimishe. Siwe tena. Wala tuwasilimishe. Tuwasilimishe sasa. Haya jamani. Mapumziko hayo.